Karibu Tuzo Online.
Yes, ni mchezo wa pili na wa mwisho ama unaweza kuita mchezo wa fainali kwa klabu ya Simba kule Sudani kwenye mashindano maalum ambako ilialikwa na klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Mechi ya kwanza Simba ilifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Asante Kotoko. Leo ni mechi nyingine dume kweli kweli dhidi ya mwenyeji Al Hilal ambaye huyu kwenye mechi ya kwanza alifanikiwa kupata ushindi wa mabao 5-0. Tunaenda kutazama kikosi cha Simba ambacho kinaweza kuingia hii leo ambacho hakina mabadiliko sana kutoka kwenye mechi iliyopita, lakini kuna ongezeko la wachezaji wengine ambao wamesafiri na kwenda kule wakiwa ni wachezaji wawili, John Bocco pamoja na Sadio Kanouté. Sasa kuelekea mchezo huu mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda yeye amefunguka juu ya kile ambacho anakiona huku akisema Simba ni timu yenye historia kubwa Tanzania kama ambavyo ilivyo kwa Al Hilal ambayo ina historia kubwa pia kule Sudani. Kwa hiyo ni mchezo wa timu kubwa na lazima utakuwa mgumu, lakini kama wachezaji wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi, huku akisema wachezaji wapo kwenye hali nzuri na wapo tayari kupambana. Nikimnukuu hapa anasema, tunategemea mchezo mgumu kutoka kwa Hilal. Wao ni timu kubwa hapa Sudani kama tulivyo sisi kule nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo unaokutanisha wakubwa, tupo tayari kucheza kikubwa. Hali ya hewa haina tofauti na ile ya nyumbani, hivyo hatutegemei kupata changamoto yeyote kwenye hilo, tunategemea kupambana kupata ushindi. Lakini pia aliongezea kwamba ni mchezo ambao unawapa taswira juu ya namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mashindano ya kimataifa, kwa sababu Al Hilal wapo kwenye michuano ya CAF, lakini pia Asante Kotoko wapo kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo michezo hii inawapa taswira mpya juu ya mashindano ya kimataifa. Na kwa upande wa kocha msaidizi Selemani Matola, yeye amesema wachezaji wapo kwenye hali nzuri na kikosi kimeongezwa nguvu baada ya kuwasili kwa nahodha John Raphael Bocco na kiungo Sadio Kanouté. Matola ameongeza kuwa mchezo utakuwa mgumu kutokana na wenyeji Al Hilal kutaka kulipa kisasi kwa klabu ya Simba baada ya kuwafunga mara kadhaa walipokutana, lakini pia miaka ya hivi karibuni wamekutana mara nyingi nyingi na walifanikiwa kutoka bila kufungana katika uwanja huo huo ambao wanautumia hii leo. Nikimnukuu anasema kikosi kipo kamili, wachezaji wapo kwenye hali nzuri na wamefanya mazoezi, huku akishukuru hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha, hivyo hakuna ambaye atakosa mchezo huu. Nahodha John Bocco na Kanouté wamejiunga na kikosi na tunategemea watakuwa sehemu ya mchezo wetu, na tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga kuhakikisha tunashinda. Huyo ni Selemani Matola. Na Matola yeye anasema hii ni mechi ambazo zina umuhimu mkubwa sana kwao kwa sababu kocha anapata nafasi ya kuona kikosi kizima, wale ambao walikuwa wachezi kwenye first 11 kwenye mechi kadhaa za kwenye ligi wamepata nafasi ya kucheza na wale wengine ambao wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu anakuwa ameona kikosi kizima, lakini yeye pia anaamini kwamba timu hizi ambazo wamekutana ni timu zenye uwezo zaidi kuliko Big Bullet Nyasa ambao wanaenda kukutana nayo kwenye michuano ya kimataifa. Hii ni kauli ya kocha Matola. Sasa twende tukatazame Simba anaingiaje kwenye mchezo wa hii leo, kikosi ambacho kinaweza kuanza. Mechi ni majira ya saa 2 za usiku kwa saa za huku nyumbani, lakini kule itakuwa ni majira ya saa 1 za jioni kwa kule Sudan. Golikipa ni Ali Salum, na utakumbuka wapo magolikipa wawili tu ambao wameenda na kikosi hicho cha Simba, Ali Salum lakini bwana mdogo Amada Feruzi ambaye huyu pia ni golikipa kutoka under 20 aliyepandishwa kwenye timu ya wakubwa. Kwa hiyo Ali Salum ndio golikipa namba 1 kwa kule kwenye kikosi cha Simba ambacho kimesafiri. Huku beki ya kulia ni Israel Patrick Mwenda, beki ya kushoto ni Gadiel Michael Kamagi na beki za katikati ni Henock Inonga Baka Varane pamoja na Outara. Lakini kocha wa Simba Zoran Maki yeye alimsifia sana Nasoro Kapama na kusema Wamecheza vizuri sana na Henock Inonga Baka Varane katika eneo la beki. Utafikiri waliwahi kucheza pamoja huko nyuma, lakini ilikuwa ndo mara yao ya kwanza. Kwa alifurahishwa sana na namna ambavyo Kapama ameonyesha performance nzuri kwenye eneo hilo la beki wa katikati. Sasa lakini kwenye mchezo wa leo anaanza kama kiungo mkabaji pamoja na Victor Akpan, Nasoro Kapama na Victor Akpan. Sadio Kanouté amefika jana tu, kwa hiyo bado hana muunganiko vizuri na wenzake kwa mazoezi ya siku kadhaa ambayo wameyafanya kule Sudani. Huku eneo la juu Clatous Chota Chama akiwa kama kiungo mshambuliaji ama mchezeshaji namba 10, na mbavu moja ya kushoto akitokea Pape Ousmane Sakho na mbavu ya kulia akitokea Augustine Okrah na center forward akiwa ni Moses Phiri, na nahodha pia John Bocco yupo pale, Dejan Djordjevic yupo, Peter Banda yupo, Nelson Okwa yupo. Wote hawa wapo katika benchi la kikosi cha Simba ambacho kinaenda kucheza mchezo huu muhimu kweli kweli kwa klabu ya Al Hilal ambayo inaamini Simba ni kiwango sahihi wanapoenda kukutana nao hii leo. Mambo yatakuwaje? Tuandikie utabiri wako hapo chini na pia kile ambacho kikosi ambacho unatamani kianze kwenye mchezo huu wa kirafiki wa Simba. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe pia kusubscribe.